Siri kubwa ya kuwa mfanyabiashara, yani kuwa successful businesswoman or a man. Kuna vitu vingi, kuna factor nyingi za kujua ili uweze kuwa mfanyabiashara ambao utafanikiwa, si ndio jamani eh? Factor ya kwanza kabisa kwenye biashara kuna mambo mengi. La kwanza kabisa, madam pale alizungumza, lazima tupunguze zile luxury needs. Simenipata eh? Ili uweze kuwa mfanyabiashara mzuri lazima uangalie wewe mwenyewe, kwa sababu ili uweze kuwa mfanyabiashara, cha kwanza si lazima uwe na mtaji eh? Si ndio? Na mtaji ni kitu ambacho unaweza ukawa unakidunduliza taratibu, au kishule shule tunasema kwamba unaweza ukapata mtaji aidha kwa kukopa, si ndio? Lakini sisi tukijiangalia wengi tukiwa jasiriamali, kwenda kukopa na umri tulionayo sio rahisi, si ndio? Kwa sababu unaweza ukaambiwa leta hati ya kiwanja, hauna, si ndio? Au labda lete kadi ya gari, hauna. Kwa hiyo cha kwanza kabisa ili uweze kufanikiwa kuwa mfanyabiashara ni kuweza kudunduliza kidogo kidogo ili ufike sehemu fulani uwe na mtaji ambao utakusaidia wewe kuanzisha kitu chochote. Sawa jamani eh? Na kudunduliza huko sio kwamba unaweka kidogo kidogo kwenye kibubu nyumbani, hapana. Kuna hii mifuko ambayo tumeitaja hapa, mfano kama Faida Fund ni mfuko ambao pia unaweza ukaweka hela zako kule kidogo kidogo mpaka ikafika kiasi fulani ukaamua kutoa na ukaenda kufanya biashara. Tumeelewana eh? Kwa hiyo cha kwanza kabisa ni kwenye kududuliza na kupunguza vitu ambavyo sio vya muhimu ili uweze kupata mtaji, kwa sababu tukijiangalia sisi pia kukopa hatuwezi. Tumeelewa eh? Hiko ni cha kwanza na ni kitu cha msingi kabisa ukitaka kuwa mfanyabiashara ambaye utafanikiwa, na hiyo itakusaidia wewe kuendelea kuoperate kwenye biashara yako na kuisimamia, kwa sababu pia ukiwa na biashara, mimi nimesoma jamani account, mimi nimesoma account and finance. Kwa hiyo kwenye principles za uhasibu pia kuna kitu kinaitwaga business entity. Nimeshawahi ukisikia eh? Kuna wahasibu kwe? Kwa hiyo ni lazima pia uweze kutofautisha kati ya biashara na wewe, kwa sababu unaweza kuwa na biashara alafu ukawa unachukua vitu kwenye biashara pasipo kulipia kwa sababu wewe ni owner. Simenipata eh? Kwa hiyo pia kwenye biashara ukiwa na tabia hiyo hauwezi kufanikiwa. Tumenipata eh? Kwa hiyo ni lazima pia ukitaka kuwa mfanya biashara uliofanikiwa ni lazima uheshimu biashara yako na matumizi yako binafsi, kwamba matumizi yako binafsi yasiingiliane na biashara. Umenipata dogo zangu? Ya, nadhani nimelijibu swali vizuri. Swali la kwanza kabisa tukianza na masuala ya share. Ni kweli madam alivyouliza hapa, share sasa hivi zinabadilika sana, zinapanda na kushuka. Si mko hivyo, mnafahamu hicho kitu eh? Share ni ukiwekeza kwenye share maanake umewekeza katika risk area. Ni siku ambayo amini, kuna siku ambayo share zitapanda na kuna siku zitafanyaje? Zitashuka, si ndio jamani? Lakini pia kuwekeza kwenye share sio kitu kibaya, si ndio? Na madam alisema mwanzoni kabisa pale, lazima ukiwa mwekezaji don't put all eggs in one basket, si ndio? Eh? Usiweke hela zako zote kwenye share, usiweke hela zako zote kwenye mfuko wa uwekezaji wa pamoja, si ndio? Lazima ufanye kitu kinaitwa portfolio diversification, na pia riski zinaendana na age, si ndio? Eh? Na kwa umri wenu nyie, sioni sababu ya nyie kuogopa kuwekeza kwenye share, lakini kama umekaribia kustaafu, mimi siwezi kukushauri uwekeze kwenye share. Mimi nasema hivi kwa sababu mimi naweza kuwa shuhuda. Mimi wakati niko degree mwaka wa tatu, miaka kama 7 iliyopita, nililipa ada ya mwaka wa tatu kwa share ambazo nilinunua nikiwa first year. Umenipata eh? Sasa kumbuka nikiwa chuo nilikuwa sina hela nyingi, lakini nilipofika third year niliweza kulipa ada kwa share ambazo nilinunua nikiwa first year. Kwa hiyo mimi niwashauri kwamba msiogope kuwekeza kwenye share kwa sababu ya age yenu. Age yenu bado ni nzuri na ruhusu. Lakini nikileta hilo swali kwenye mfuko wa Faida Fund ni kwamba mfuko wetu wa Faida Fund ni mfuko ambao tunaweza tukasema ni mfuko wa liquid. Mifuko mingi ambayo haiwekezi sehemu ambazo ni hatarishi ni liquid, si ndio? Yaani ni mifuko ya ukwasi. Tumeelewana eh? Kwa hiyo Faida Fund ni mfuko ambao ukiwekeza hela zako haziwezi kushuka. Kwa sababu gani? Sisi hatuwekezi maeneo ambayo ni hatarishi, sio restricted, it is prohibited kuwekeza hela za wawekezaji kwenye mfuko wa Faida Fund maeneo ambayo ni hatarishi, hatuwekezi kabisa. Kwa hiyo hamna siku utaweka shilingi 5,000 au shilingi 10,000 ukakuta iko shilingi 2,000, si ndio eh? Hapo ni kwenye mfuko wa Faida Fund. Lakini vile vile ni kwamba kwenye issue ya control number nilisikia madam kauliza hapa, nadhani pia kama mnafahamu mfuko wa Faida Fund ni mfuko wa kwanza East Africa nzima kuruhusu mwekezaji kuwekeza kupitia control number. Simenipata eh? Na sisi tulifanya hivyo kwa sababu ya kutaka financial inclusion, yani kwamba kila mtu wa kima cha juu, cha katikati na cha chini aweze kuwekeza kwenye masoko ya fedha, si ndio eh?
Na tulifanya hivyo kama nilivyokuambia pale awali ni kwamba ukitumia control number makato ni machache. Kwa hiyo kwa mtu yoyote ambaye anawekeza Faida Fund, ukijisajili for the first time ukapata control number, ile control number yako tunasema ni lifetime control number. Mmeshawahi kuionaga hiyo? Control number huwa zinabadilika, si ndio? Lakini Faida Fund ukijisajili unapata control number ambayo ni lifetime control number, kwamba utaitumia wakati wowote ule ukitaka kufanya uwekezaji. Kwa hiyo ukipata control number wewe isave kabisa kwenye simu kama namba ya NIDA, haibadiliki. Tumeelewana eh? So at any time ukiwa na kiasi chochote kisipungue shilingi 5,000 unawekeza, na pia ukitaka kutoa unatoa wakati wowote ule. Kama amewekeza alafu ikatokea amefariki inakuwaje, si ndivyo eh? Sasa basically mifuko yote ya uwekezaji wa pamoja huwaga inatoa rooms ya wewe kuweka next of kin, ambayo ni mtu wa karibu yoyote ambao unatamani afahamu unafanya uwekezaji sehemu fulani. Sawa jamani eh? Lakini vile vile inaruhusu pia kuweka beneficiary. Beneficiary ndio sasa wale warithi. Sasa automatically nikija kwenye mfuko wa Faida Fund, ni mfuko ambao kwanza ukifungua account unapewa access, unaweza ukafanya chochote ukiwa popote pale. Sawa jamani, sio lazima uje ofisini kwetu. Lakini pia kwenye issue ya warithi ni kwamba ukifungua account Faida Fund au ukiwa mwekezaji sehemu popote pale, jua kwamba kufa kupo, si ndio eh? Unaweza ukafa kwa kawaida au hata kwa ajali, si ndio? Na siku hizo tunakufa hata kwa kuanguka tu. Kwa hiyo unapokuwa unafanya investment yoyote, nasisitiza, na sababu mambo yanatokea sana kwenye mambo ya uwekezaji, huo unaweka at least warithi. Hata kama una familia, unaweza ukamweka mama, si ndio? Unaweza ukamweka baba, wadogo zako, si ndio? Kwa kipindi hichi. Kwa hiyo Faida Fund ukifungua account una option ya kuweka next of kin, ambapo huyo ni mtu wa karibu, lakini next of kin sio mrithi jamani, ni mtu yeyote wa karibu ambao unatamani kesi ukitokea haupo, tutamtafuta kwamba ndugu yako alikuweka huku kwamba ana hela, si ndio jamani eh? Lakini vile vile pia kuna fursa ya kuweka beneficiary, warithi. Sasa hao ndo wale ambao ukitokea haupo tutawapa sisi hela zao, kwa sababu wewe ndio utakuwa umeandika huyu apewe kiasi gani, huyu kiasi gani, sawa. Kwa hiyo kwenye Faida Fund unaweza ukaadi beneficiary, lakini vile vile pia una nafasi ya kuandika ni kiasi gani, yaani ni asilimia ngapi achukue kwenye uwekezaji wako. Kama umemwandika mama, nataka mama yangu ingetokea mimi sipo achukue asilimia 90 ya uwekezaji wangu, si ndio? Kama umeweka baba, unasema mimi baba nataka achukue asilimia 10, si ndio? Lakini pia kuna chance ya kuedit wakati wote ule. Tumeelewana eh? Lakini ikafika kipindi labda umeolewa, una uwekezaji Faida Fund na unaona kabisa mimi mrithi wangu ni mme wangu, si ndio? Au mke wangu. Unamweka, lakini ukimwona anabadilika badilika, unaona unafuta. Tumeelewana eh? Kuna chance ya kuedit pale, sio lazima kwamba ukishaweka ndo ibadiliki, inabadilika. Ukimweka pale ukiona nikifariki jamaa anaweza kaoa, nenda pale kadelete, si ndio? Unampa asilimia 2, wengine unawapa watoto. Hilo lilikuwa ni swala la kwanza, lakini swala la pili ilikuwa ni swala la riski kubwa kuliko return, ambao aliuliza madam pale juu. Ni kwamba madam, nilisema pale mwanzoni katika uwekezaji lazima ufanye kitu kinaitwa diversification, portfolio diversification. Ni kwamba unaweza kweli ukapata stress, umewekeza hela zote kwenye share, share zimeshuka na una uhitaji wa hela, ukiziuza unapata hasara. Hapo lazima utapata financial stress, si ndio eh? Lakini nasisitiza tena kwamba ukiwa unafanya uwekezaji usiweke hela zote sehemu moja, wekeza maeneo tofauti tofauti. Kitaalamu tunasema kwamba the downs of A can be covered with the ups of B. Simenipata eh? Kwamba labda umewekeza kwenye share, share zimefanya vibaya, utapata hasara, lakini pia umewekeza sehemu pengine, si ndio? Ambapo sio kwenye share, kule unaweza ukapata faida. Kwa hiyo riski kwenye uwekezaji zipo, lakini wewe kikubwa ili uweze kuziminimize, diversify investment zako. Tumeelewana eh? Na madam aliuliza pia unaweza ukatoa hela ukiwa wapi? Hii mifuko ya uwekezaji unaweza ukafanya repurchase ya hela zako ukiwa sehemu popote. Especially mimi kwenye mfuko wa Faida Fund ukishafungua, ukiwa unataka kutoa hela, sio lazima uwe Dar es Salaam, sio lazima uje ofisini, unaingia kwenye akaunti yako, kwa sababu ukifungua akaunti nitakupa access ya akaunti yako na unaweza ukatoa fedha zako ukiwa sehemu popote wakati wowote, na ndani ya siku 3 za kazi unakuwa umeshalipwa fedha zako zote. Swali la mwisho ilikuwa ni swala la limit ya kuwekeza. Jamani, kwenye uwekezaji hamna limit. Sawa eh? Kama umeanza leo na shilingi 10,000, kesho una shilingi 5,000 unaweza ukawekeza. Sawa jamani? Kesho kutwa na shilingi 50,000 unaweza ukawekeza. Na kwenye Faida Fund unatumia the same control number. Yaani hamna limit wala hamna kizuizi chochote. Kwa hiyo ni wakati wowote wewe utapokuwa na funds unaweza ukaenda ukafanya uwekezaji. Kwa hiyo hamna siku wala saa wala hamna limit. Ni wakati wote utapokuwa na hela unafanya uwekezaji.
Tumeelewana eh?